Hai na salama. Sasa namhitaji Roho wake Mungu aiinue nafsi yangu, kubadili mwendo wa maisha yangu, si kwa nguvu zangu mwenyewe. Sasa namhitaji Roho wake Mungu aiinue nafsi yangu, kubadili mwendo wa maisha yangu, si kwa nguvu zangu mwenyewe. Tayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu utatoka wapi? Toka wapi? Utatoka kwa Bwana. Tayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu utatoka wapi? Toka wapi? Utatoka kwa Bwana. Chombo imara kilichobeba maisha ya mashujaa wa imani ni neno lake Mungu Baba lisilobadilika. Chombo imara kilichobeba maisha ya mashujaa wa imani ni neno lake Mungu Baba lisilobadilika. Sasa namhitaji Roho wake Mungu aiinue nafsi yangu, kubadili mwendo wa maisha yangu, si kwa nguvu zangu mwenyewe. Sasa namhitaji Roho wake Mungu aiinue nafsi yangu, kubadili mwendo wa maisha yangu, si kwa nguvu zangu mwenyewe. Tayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu utatoka wapi? Toka wapi? Utatoka kwa Bwana. Tayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu utatoka wapi? Toka wapi? Utatoka kwa Bwana. Tayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu utatoka wapi? Toka wapi? Utatoka kwa Bwana. Tayainua macho yangu nitazame juu, msaada wangu utatoka wapi? Toka wapi? Utatoka kwa Bwana. Siku mbaya ya kutisha inakuja, siku ya giza nene, siku ya kuporomoka kwa milima na miamba kupasuka. Utakimbia wapi? Utajificha wapi? Siku mbaya ya kutisha inakuja, siku ya giza nene, siku ya kuporomoka kwa milima na miamba kupasuka. Utakimbia wapi? Utajificha wapi? Yeye ajaye si mbali, atadhihirika juu ya anga la dunia.
Ni kuzitangaza habari za wokovu mpaka ajapo tusiaibike, yeye ajaye sio mbali atadhihirika juu ya anga la dunia. Kilichobaki kwetu ni kuzitangaza habari za wokovu mpaka ajapo tusiaibike, Giza linapoifunika dunia, mwangaza watoweka. Iko wapi imani ile ya kwanza juu ya watu wake Mungu? Na wajikane nafsi kwa ajili ya wengi. Giza linapoifunika dunia, mwangaza watoweka. Iko wapi imani ile ya kwanza juu ya watu wake Mungu? Na wajikane nafsi kwa ajili ya wengi. Yeye ajaye sio mbali atadhihirika juu ya anga la dunia. Kilichobaki kwetu ni kuzitangaza habari za wokovu mpaka ajapo tusiaibike, yeye ajaye sio mbali atadhihirika juu ya anga la dunia. Kilichobaki kwetu ni kuzitangaza habari za wokovu mpaka ajapo tusiaibike. Tutarejea makao ambapo dhambi haitawadhuru watu. Walio mbali, mashariki ya mbali, makabila yaliyotawanyika, watu wake Mungu watakuwa pamoja. Tutarejea makao ambapo dhambi haitawadhuru watu. Walio mbali, mashariki ya mbali, makabila yaliyotawanyika, watu wake Mungu watakuwa pamoja. Walio mbali, mashariki ya mbali, makabila yaliyotawanyika, watu wake Mungu watakuwa pamoja. Walio mbali, mashariki ya mbali, makabila yaliyotawanyika, watu wake Mungu watakuwa pamoja.
Ndugu watazamaji, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Nina imani kubwa kwamba nyimbo ambazo tayari zimeimbwa na kwaya hii zimekubariki sana. Na sasa nachukua fursa hii kuitambulisha rasmi kwaya yetu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, Kanisa la Njiro, kanisa ambalo liko jijini Arusha katika maeneo ya Njiro, viwanja vya makao makuu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Kwaya hii imekuwa ni mbaraka mkubwa kwa kanisa letu. Kwaya hii imejitoa na wamekuwa wakifanya huduma ya uimbaji na kumtukuza Mungu kwa kufanya uinjilisti kupitia huduma ya uimbaji.
Nina imani nyimbo zinazofuata nazo zitakubariki sana. Karibu uambatane na kwaya hii inapoendelea kumtukuza Mungu na kufanya uinjilisti kupitia huduma ya uimbaji.
Tulipozipokea ahadi za kurudi kwake Bwana wetu Yesu, zilitupatia tumaini, tumaini lenye baraka. Na hao walio ndugu zetu, njia ilisonga wakarudi nyuma. Kadiri safari ilivyosonga, walisema ahadi imekawia. Tulipozipokea ahadi za kurudi kwake Bwana wetu Yesu, zilitupatia tumaini, tumaini lenye baraka. Na hao walio ndugu zetu, njia ilisonga wakarudi nyuma. Kadiri safari ilivyosonga, walisema ahadi imekawia. Kurudi, Bwana atarudi kuchukua wateule wake. Amua leo ndugu yangu, Babeli tuihame. Kurudi, Bwana atarudi kuchukua wateule wake. Amua leo ndugu yangu, Babeli tuihame. Neno haliwezi toka bure kwenye kinywa chake Bwana Mungu wetu, mpaka yote hayo yatimie. Akisema neno lazima litimie. Asema kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa. Kadiri safari inavyosonga, lindeni imani kwa uthabiti. Neno haliwezi toka bure kwenye kinywa chake Bwana Mungu wetu, mpaka yote hayo yatimie. Akisema neno lazima litimie. Asema kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa. Kadiri safari inavyosonga, lindeni imani kwa uthabiti. Kurudi, Bwana atarudi kuchukua wateule wake. Amua leo ndugu yangu, Babeli tuihame. Kurudi, Bwana atarudi kuchukua wateule wake. Amua leo ndugu yangu, Babeli tuihame. Anakuja kitambo na wala hatakawia. Nitamwona, nitamwona mawinguni akishuka. Nitamwona, nitamwona mawinguni akishuka. Anakuja kitambo na wala hatakawia. Nitamwona, nitamwona mawinguni akishuka. Nitamwona, nitamwona mawinguni akishuka. Anakuja kitambo na wala hatakawia. Nitamwona, nitamwona mawinguni Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka. Waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu, wataamka. Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka. Waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu, wataamka. Hakuna ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi, wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu itakapowaita watakuwa wa kwanza kuamka. Hakuna ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi, wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu itakapowaita watakuwa wa kwanza kuamka. Japo mauti inatutenga na hao ndugu na jamaa, lakini ipo ng'ambo yenye matumaini. Waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu, wataamka. Japo mauti inatutenga na hao ndugu na jamaa, lakini ipo ng'ambo yenye matumaini. Waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu, wataamka. Hakuna ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi, wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu itakapowaita watakuwa wa kwanza kuamka. Hakuna ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi, wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu itakapowaita watakuwa wa kwanza kuamka.
Twaenda mbinguni, hatutakutana tena nawe mauti. Tutashangilia tutakapomwona Bwana Yesu mwenye mamlaka na funguo za makaburi, ndipo tutasema kwaheri ewe mauti. Twaenda mbinguni, hatutakutana tena nawe mauti. Tutashangilia tutakapomwona Bwana Yesu mwenye mamlaka na funguo za makaburi, ndipo tutasema kwaheri ewe mauti. Twaenda mbinguni, hatutakutana tena nawe mauti. Wakati Yesu alipokuwa akiwafundisha watu, aliwaambia kuwa mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Ndipo Yesu akawaambia, msishindane, akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Msishindane. Wakati Yesu alipokuwa akiwafundisha watu, aliwaambia kuwa mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Ndipo Yesu akawaambia, msishindane, akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Msishindane. Kulipa kisasi ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Wanadamu usishindane na mwenzio, kisasi ni kwa Mungu. Kulipa kisasi ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Wanadamu usishindane na mwenzio, kisasi ni kwa Mungu. Ndipo uombe, kesha ukiomba, ili uondoe mbegu ya uadui. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, kisasi ni kwake alipaye kwa haki. Wewe ukilipa, utalipa kwa hatia, na hukumu itakuotea. Ndipo uombe, kesha ukiomba, ili uondoe mbegu ya uadui. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, kisasi ni kwake alipaye kwa haki. Wewe ukilipa, utalipa kwa hatia, na hukumu itakuotea.
Usishindane. Kulipa kisasi ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Wanadamu usishindane na mwenzio, kisasi ni kwa Mungu. Kulipa kisasi ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Wanadamu usishindane na mwenzio, kisasi ni kwa Mungu. Ndipo uombe, kesha ukiomba, ili uondoe mbegu ya uadui. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, kisasi ni kwake, alipaye kwa haki. Wewe ukilipa, utalipa kwa hatia, na hukumu itakuotea. Ndipo uombe, kesha ukiomba, ili uondoe mbegu ya uadui. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, kisasi ni kwake, alipaye kwa haki. Wewe ukilipa, utalipa kwa hatia, na hukumu itakuotea. Ndipo uombe, kesha ukiomba, ili uondoe mbegu ya uadui. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, kisasi ni kwake, alipaye kwa haki. Wewe ukilipa, utalipa kwa hatia, na hukumu itakuotea. Watu wawili walikuwa wakipita njia ile ya kwenda Emau, wakizungumza habari zake huyo aliyekufa Yerusalemu, kwamba alikuwa tumaini la walio wengi katika taifa lao. Walidhani angekuwa ni mfalme kwenye kiti cha kifalme, cha kifalme. Watu wawili walikuwa wakipita njia ile ya kwenda Emau, wakizungumza habari zake huyo aliyekufa Yerusalemu, kwamba alikuwa tumaini la walio wengi katika taifa lao. Walidhani angekuwa ni mfalme kwenye kiti cha kifalme, cha kifalme. Habari zake zikaanza kuenea katika Israeli, katika Israeli, amefufuka, ameonekana. Akawaambia kama ilivyoandikwa, Mwana wa Mungu ilimpasa kufa ili wanadamu wote waokolewe, ili wanadamu wote waokolewe. Habari zake zikaanza kuenea katika Israeli, katika Israeli,